Hujambo na karibu mtazamaji. Mwenyekiti wa ligi ya Mtwapa Premier Ali Ami Nasir akishirikiana na kamati ya andalizi ya michuano hiyo wamewapongeza wadhamini mbalimbali waliojitokeza kufadhili michuano hiyo hadi kufikia tamati. Miongoni mwa wadhamini ni Halal Charitable Trust, Mombasa Cement, Mheshimiwa Aisha Jumwa aliwazawadia timu mbalimbali jazi na mipira pamoja na pesa taslim. Katika mtanange wa fainali uliozileta timu mbili pamoja, timu ya Fuhua ikipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Travelers ambao ndio waliokuwa washindi msimu uliopita. Timu ya Fuhua ilizawadiwa shilingi 100,000 na wenzao Travelers ikipata shilingi 50,000. Mheshimiwa Aisha Jumwa ameeleza kuwa soka ndani ya Kilifi linapendwa sana na kwamba atafanya juhudi ili kuona kwamba soka ndani ya Kilifi linaingia kwenye ramani ya kitaifa na kimataifa.
Na nataka niwahakikishie ya kwamba tumecheza sport sana sisi kama watu wa Kilifi County, kama watu wa Mtwapa na Kilifi South, lakini jambo ambalo mimi nataka tulifanye hivi sasa, nataka tucheze na pia tuhakikishe kwamba tumecheza football with empowerment.
Yes.
Na kwa sababu hiyo nataka niwahakikishie ya kwamba endapo Mungu atanisaidia niwe gavana wa Kilifi County, kandanda na sports ndani ya Kilifi County zitakuwa zinahesabiwa katika viwango vya kitaifa na pia vile vile katika viwango vya kimataifa. Najua watu wanaweza kuwezeshwa wachezaji na wakawezeshwa pia katika hali ya kufanya biashara ili kumudu club zenu na pia kujimudu katika maisha yenu. Na mimi nikiwa kama kiongozi, kawaida ya kiongozi ni kuhakikisha ameshika mkono wale wenye mahitaji.
Kocha mkuu wa timu ya Travelers Bwana Uchenga ameipongeza timu ya Fuhua akisimama na kauli kuwa katika mpira kuna mshindi na mshindwa na kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani.
Kwa majina naitwa James Ochieng Sewe, ndio kocha mkuu wa Travelers Beach Hotel. Well, leo nitawapongeza washindi Fuhua EPZ sababu in football kuna mshindi na mshindwa. So obviously we were the defending champions, lakini kwa leo walikuwa the better team, wameshinda. So ni kuwapongeza. Nafikiri yetu ni kurudi kwa drawing board na tuangalie ni wapi palikoseka ili next season tutarudi much stronger. Sisi kama Travelers Beach Hotel and Spa, nafikiri malengo yetu makubwa hasa huo ni kujaribu kuinua vipaji mtaani. Tunajaribu tu connect na communities, tuchukue vijana mtaani, tuwapatie nafasi ya kufanya training, baadaye wapate ajira.
Kwa majina Abdul Hamadi, lakini kwa jina la uwanja wananiita Ekitike. Haikuwa rahisi, ilikuwa kujituma na tumejituma. Mungu naye tukamweka mbele, inshallah nyingi nyingi nazo pia akatujibu maombi yetu, tukapata wini kwa mara ya kwanza, ndio tunajiunga kwa hii ligi, ndio mara ya kwanza tunaibuka kwa washindi. Yani shukrani, yani hata mimi mwenyewe siamini mimi mwenyewe, yani imekuwa opportunity na tumetumia.
Hadi wakati mwingine tena mtazamaji, mimi ni Abdalla Abrari na hii ni Abrar TV.